Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Hii ni picha ambayo ilikuwa imezua maswali makubwa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii upande wa Twitter, ikimwonyesha Jalang'o pamoja na mrembo Diana Marua ambaye ni mke wa msanii Bahati, lakini pia kwa sasa ni yeye ni rapper. Picha hii ilichukua nafasi hasa upande wa Twitter, nini kutokana tu na ile video ambayo aliachia Diana Marua akiconfess juu ya kudate na watu ambao walikuwa na uwezo wa kifedha ambao alikuwa nao kwa ajili ya kupush maisha yake. Sasa picha hii ikachukua nafasi zaidi, huku wengi wakispeculate ama wakisema kuwa huenda Jalang'o pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao way back walidate na Diana Marua. Sasa Jalang'o ambaye alikuwa ni mtangazaji na kwa sasa ni MP wa Lang'ata, kwenye mahojiano ambayo amefanyiwa na Muigai Eve amefunguka na kusema kuwa hajawahi kudate au kutoka kimapenzi na Diana Marua kama ambavyo ilitafsiriwa kwenye picha hiyo. Kwenye maelezo ya Jalang'o kwenye interview hii na Muigai Eve alisema kuwa hata hiyo picha ambayo inaonyesha kuwa pamoja ni yeye pamoja na Diana Marua way back ni picha ambayo pia ilichukuliwa zamani sana. Kwenye maelezo yake Jalang'o anasema hivi: siku ya jana kulikuwa kuna story ambayo ilikuwa kitrend upande wa Twitter na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mimi pamoja na Diana Bahati, lakini kwa bahati mbaya hiyo ilikuwa ni picha ya zamani sana. Sikuwa nikifahamu hili wala kujua kama Diana Marua alikuwa kitrend mpaka pale ambapo marafiki zangu waliniambia, akireflect kile ambacho nimekuambia hapo mwanzo kuwa kuna video ambayo aliachia Diana Marua kuhusiana na akiyazungumzia mahusiano yake yaliyopita. So hapa akazungumzia hili ya kusema kuwa yeye Jalang'o hakuwa akifahamu chochote na anakumbuka picha hiyo walichukua, yani walipiga kwa pamoja zaidi ya miaka 10 ama 15 ambayo imekwisha kupita sehemu inaitwa Jamia Mall, na anafikiri Diana alikuja kwenye eneo hilo kwa ajili ya kununua nguo na tayari alikuwa ni star. So Diana alimuomba Jalang'o aweze kupata picha ya pamoja ambayo kwa sasa imezua maswali. Anaomba radhi kwa Diana, lakini pia kile ambacho kimekuwa posted kati yake pamoja na mrembo huyo, na kuwa yeye hakuwahi kabisa kudate au kutoka kimapenzi na Diana, na kuwa wamekuwa marafiki wa muda mrefu sana, na hata hiyo picha ambayo alipiga ilikuwa ni picha tu ya mema, tofauti na hivi ambavyo imetafsiriwa kwa sasa. So hiki ndicho ambacho kimechukua nafasi kumhusisha Jalang'o pamoja na mke wa Bahati, rapper Diana. Hii hapa ni SNS Management.